Mfumo wa haki ulishakufa zamani, Maria. Tunachokiona sasa hivi ni matokeo tu, lakini mfumo wa haki ulishakufa kabisa. Na mfumo wa haki umekufa kwa sababu ukisoma ibara ya 109 inaeleza kwamba majaji wote wa mahakama kuu watateuliwa na rais. Halafu hiyo mahakama, jaji mkuu anateuliwa na rais. Halafu na Judicial Service Commission. Judicial Service Commission ndo ambayo inateua mahakimu, inafanya discipline za majaji pamoja na mahakimu. Hiyo Judicial Service Commission yenyewe composition yake, mwenyekiti ni jaji mkuu, anafuata Attorney General, ambaye Attorney General si anateuliwa na rais, eh? Jaji mkuu anateuliwa na rais,
Ndio, ya Attorney General ni mwanasheria mkuu, ndio.
anateuliwa na rais, jaji mkuu anateuliwa na rais, majaji wawili wa mahakama ya rufaa nao hiyo katiba inasema anateuliwa na rais, pamoja na wajumbe wengine wawili ambao na wenyewe wanateuliwa na rais. Na ukisoma functions, yani majukumu ya hiyo Judicial Service Commission ambayo yote wanateuliwa na rais, inasema kwenye function zake watakuwa kazi yake ni kumshauri rais. So ukisoma tu hiyo inakupa roadmap, ni kama roadmap ya kwamba kila kinachofanyika kwenye idara ya mahakama ni cha rais, kwa sababu ndo anayefanya kila kitu, ndo anayeteua, ndo anayefanya hiki. Judicial Service Commission yenyewe iko chini yake, ndo anayeteua watu. Kwa hiyo you don't expect ukawa na outcome tofauti, yani itakuwa ni mtu ambaye haelewi tu, lakini huwezi kuwa na outcome tofauti ukiangalia tu hiyo roadmap au composition ilivyo.
Samahani sana, naomba utusaidie kidogo. Mimi naelewa kazi ya hiyo Judicial Service Commission ambayo nadhani ni tume ya nini? Tume ya mahakama.
Ni tume ya mahakama, yes.
Yes, kazi yake ni nini, ili watu waelewe kwa nini unasema kwamba hata wale wanateuliwa na rais wana jukumu gani katika mfumo mzima wa utoaji haki.
Judicial Service Commission kazi yake ni
Nani? Akina nani? Akina nani? Ehe.
kuajiri watumishi wa mahakama, kupandisha vyeo pamoja na kufukuza. Na Maria, ukisoma kifungu cha 48 cha sheria ya tafasiri, yani the Interpretation of Laws Act Cap 1, kifungu cha 48 kifungu kidogo cha pili kinasema mwenye mamlaka ya kuteua ndiye mwenye mamlaka ya kufanya nini? Ya kufukuza. Ndio tafsiri ya sheria inasema hivi: the power to appoint, the same alike has the power to suspend or dismiss. Kwa hiyo huyo ukishakuwa na Judicial Service Commission ambayo jaji mkuu anateuliwa na rais, Attorney General ni wa rais, majaji wawili wa mahakama ya rufaa ni wanateuliwa na rais na wajumbe wawili wanateuliwa na rais. Alafu kesho wewe jaji sasa unasikiliza kesi ya mtu na jaji mkuu ameshakwambia kwamba kesi hii utaratibu uko hivi, nachukulia mfano anyway, au rais kakwambia, you know the implication, sio? Kwa sababu ana
Ndio, anasema kwa mfano alisema kwamba sijui mtakuwa mnalipwa shilingi ngapi ili kufanya maamuzi kama haya, yaani ni implication tu kana kwamba mnahongwa au mnafanya favoritism. Ndio.
kwa hiyo ukishakuwa na mfumo wa namna hiyo, Maria, unakuwa ni mfumo ambao mtu mmoja ana control kila kitu. Atakachokiamua yeye kule juu ndicho ambacho kitafanyika. Kumbuka yeye ndo anayeteua. Kwa hiyo Judicial Service Commission pamoja na kwamba inamshauri kwamba kwa mfano leo tunataka tumteue Maria kuwa jaji, President is not bound kukubaliana kwamba Maria ateuliwe kuwa jaji. Akiamua mtu wake ndo atakaye kuwa rais. Sasa ndo huyo huyo anayeteua jaji kiongozi, na nafikiri unakumbuka lile lililotokea aliyekuwa anasikiliza kesi ya Mbowe aliteuliwa kuwa jaji kiongozi, si ndio?
Na nafasi ya jaji kiongozi, tusaidie, kwa sababu nataka watu wapate elimu.
Alikuwa appointed.
Nafasi ya jaji kiongozi, maana unasikia tu jaji mkuu, jaji kiongozi, jaji wa rufaa. Jaji kiongozi kwa nini ni muhimu, hasa tukichukulia kwamba sasa hivi ambaye ni jaji kiongozi ni nani? Lakini kwanza tuje kwa nafasi tu kwamba hiyo nafasi inacheza nafasi gani katika mfumo mzima wa utoaji haki na wa mahakama.
Jaji kiongozi, nitatoa nani tafsiri rahisi ambayo mtu mwingine yote anaweza akaelewa. Ni kama mfawidhi. Yaani jaji kiongozi ndo kiongozi wa majaji wote Tanzania nzima. Kwa hiyo huyu jaji kiongozi nafasi yake ni nafasi ambayo ni kiongozi wa majaji pamoja na wasajili mahakama nzima ya Tanzania. Hiyo ndo nafasi yake. Na yeye ni mjumbe kwenye hiyo kamati ya Judicial Service Commission, na yeye anateuliwa na rais.
Na yeye kwa hiyo kwa kifupi, yeye ndo anashughulika na uendeshaji mzima wa mahakama, si ndio?
Exactly, huyo ndo anayeshughulika na uendeshaji mzima wa mahakama, na akiwa
Anaweza akasema jaji fulani awe labda kwenye fulani, ni yeye anaamua.
yeye ndo anayeamua kwamba sasa hivi nampangia jaji huyu akasikilize kesi Mwanza, akasikilize huyu atoke huko akaende Mtwara akasikilize kesi hii. Huyo ndo anayeamua, ndiye anayepanga kwa level ya mahakama kuu.
Kwa hiyo ni nafasi nyeti sana.
Kwa hiyo ni nafasi nyeti na ni nafasi kubwa kwa maana ya kwa utumishi wa mahakama ni nafasi kubwa. Kwa hiyo ukishakuwa na mfumo wa namna hiyo, usije kukaa hata siku moja ukategemea utakuwa na positive results hata siku moja. Na kuna kitu ambacho huwa kinanisumbua sana, yani kinanisumbua labda ni kwa sababu na mimi siko kwenye hiyo nafasi, sitaki kulaumu sana. Unapokuwa unaambiwa kwamba tunataka kutengeneza mifumo au viongozi wa siasa unapoambia tunataka kutengeneza mifumo imara ili mifumo iweze kufanya kazi, kwa kifupi Maria, ukiwa na mifumo imara unapunguza kazi kwa rais. Yeye ataongoza huku juu, lakini huku chini watu watafanya kazi. Kama ni TAKUKURU itafanya kazi yake vizuri, kama ni ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali itafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo kama ni taasisi zingine za umma zitafanya kazi yake vizuri, kwa sababu una mifumo imara. Lakini unachukua vyote unarundika kule kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ndo controller. Leo akikuchukia Maria, kesho haupo. Na ukisoma katiba yetu haijaeleza vizuri, imesema tu kutakuwa na utaratibu wa namna ya kumtoa jaji, lakini utaratibu huo hujaelezwa kwenye katiba. Kwa hiyo kinachoweza kufanyika ukiwa jaji, mimi nakuteua, ukifika kule naenda kuwa mtu mwingine kabisa kule, ambao wote unakuwa controlled na rais, na there is nothing you can do, kwa sababu kila kitu ni rahisi, kila kitu ni rahisi, kila kitu ni rahisi, na ni ngumu sana kwenda kinyume na huo mfumo. Kinyume na huo mfumo utakuwa frustrated, utaumia. Kwa hiyo at the end of the day unaishia tu kukubaliana na mfumo ulivyo, ili mradi maisha yaende, watoto wapate chakula. Ndivyo watu wanavyoishi, Maria. Kwa hiyo there is no way unaweza ukaenda kinyume na huo mfumo. Kwa hiyo nitaka kueleza kuhusiana, lakini la pili, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza ambayo saa nyingine unajiuliza, unasema hivi ni kweli kabisa kwamba sasa hivi mtu akiwa anataka haki, yani unatafuta haki ambapo mahakamani ndio sehemu pekee yake ambayo unaweza ukapata haki. I'm sorry to say, Maria, mi sioni. I don't see it. Na nilikuwa disappointed sana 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 sana, na moyo wangu uliuma sana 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 kwenye ile kesi ya iliyoamuliwa kule Iringa, iliyoamuliwa kule Mbeya na wale majaji ya bandari. You can never get justice kwenye mfumo wa namna hii hata siku moja. Na hii ina frustrate mno. Yani utakimbilia wapi? Ukikimbilia huku utabanwa, ukikimbilia huku utabanwa, ukikimbilia huku unabanwa. Na ukishakuwa na mfumo wa namna hii, ni mfumo hatari sana. Mfumo hatari kwa sababu popote nani rais akiamua au serikali ikiamua kukupeleka, utabinywa tu, kwa sababu ndo anaye control mfumo, ndo anaye control nchi, ndo anaye control mifumo yote. Kwa hiyo tuna shida kubwa mno kuliko ambavyo tunafikiri, na itoshe tu kusema au kumalizia kwa kusema kwamba Hatuwezi kuondoka hapa tulipo hata siku moja kama hatujapata katiba mpya na bora, na watu wawe na utashi na uzalendo wa kuheshimu katiba. Ukishakuwa na watu ambao hawaheshimu katiba, Maria, hata hii yenyewe iliyopo hawezi kuheshimu mifumo. Kwa ni lazima tuwe na katiba ambayo ni nzuri na watu wanawajibishwa pale wanapokuwa wanafanya makosa, na wawajibishwe kwa nani zao, kwa majina yao. Na mimi ningependekeza sana appointment za majaji. Mtu akishapokuwa appointed kuwa jaji, nafasi yake iwe ni sawa na nafasi ya CAG. Ukiteuliwa kuwa jaji, huruhusiwi tena kuja kuteuliwa kwenye nafasi nyingine yoyote. That's the only way tunaweza tukaondoa hili tatizo, hili ombwe tulilonalo ambalo ni kubwa mno. Kwa sababu ukishasema jaji akiteuliwa kuwa jaji, akishamaliza ujaji unamteua sio kwenye mwenyekiti sio nani, unamteua sio kuwa mwenyekiti sio ya tume ya usuluhishi, utapata watu wanajipendekeza. Kwa sababu Maria, unajua mtu wa miaka 60 au 65 bado anakuwa na nguvu za kufanya kazi. Walio wengi atatafuta nafasi, atatafuta namna.
Kabisa kabisa. Bado ana miaka 10, 15, 20 kwa hali ya sasa watu walivyokuwa na afya wanaishi miaka mingi sana,
Kwa mfano wewe angalia, kwa mfano rais wetu mstaafu Kikwete, I guess he's 70s plus, lakini unamuona ana nguvu, ana nguvu kabisa tu
lakini ana nguvu sana sana na bado ana muda sana, ndio
na bado unamuona huyu ana muda sana tu. Kwa hiyo hawa watu wanapokuwa wanatafuta na wao namna ingalau wanapo staff waweze kuwa na nafasi ingalau wakumbukwe. Ndio maana unayaona haya yote yanafanyika, ambayo mimi sitaki kueleza. Ni mengi, mengine hata huyajui, lakini ni mengi tu yanafanyika huko. Kwa sababu hiyo ya kutafuta kanafasi kwamba na mimi naweza nikaongeza nikaonekana. Lakini la pili, tumekuwa na mfumo ambao ukifanya mabaya unapandishwa cheo. Mind you Maria, nafikiri unajua wote waliokuwa wanafanya mabaya ndio wako kwenye nafasi sasa hivi.
kabisa.
Kwa
Ukimaliza nitawakumbusha vizuri watu. Ehe.
hiyo ukishakuwa na mfumo wa namna hiyo, watu wana tendency ya kujipendekeza na you dance according to the tune, eh? President na yeye anaangalia watu na hao watu wake wanakuwa wanaangalia kwamba huyu alifanya hivi akapandishwa, huyu alifanya hivi akapandishwa. Sasa ukishakuwa na mifumo ya namna hiyo, what do you expect? The whole system is paralyzed. It's dead. Hakuna kitakachofanyika. Huwezi kuenda kuomba haki leo against the government, tena especially mtu mkubwa. Utaishia tu njiani, itapigwa tu simu moja tu, utaishia njiani. Kwa hiyo na unakumbuka Maria, nilikwambia, niliongea space moja nikakwambia hivi,
Ndio.
unapokuwa una ile kesi wakati ile ya bandari inapelekwa mahakamani, nikakwambia hivi, sioni haki ikitendeka. Ni sahihi kwenda kwa sababu tunatafuta haki, lakini we cannot get justice, na niliona hutaipata. And the worst part of it ni kwamba ukiwa umeshaikosa sasa, kuna aina fulani hivi ya kusema sasa, unajua watu watakuja na wale wa propaganda unawajua. Sasa mnatafuta nini tena wakati kesi ishaenda mahakamani, mahakama ishatoa amri, mahakama si ndio chombo cha mwisho bwana, kimeshatoa maamuzi, nyie mnatafuta nini? Nyinyi sasa mnaonekana ni wagomvi. Kwa hiyo niache tu wengine wazungumze Maria, lakini mfumo tulionao kwa kweli, mimi ukiniuliza leo, na kwa bahati nzuri pia nina ufahamu in a way you cannot get justice rafiki yangu, ukishakuwa na huwezi kupata haki, na utakayejipendekeza ndo utapandishwa cheo, na ukistaafu utakumbukwa. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi unatengeneza mazingira kwamba nikistaafu kesho nikumbukwe. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na hiyo shida, is a cycle.